Kwa mujibu wa tovuti ya Mwananchi, wanafunzi 7 wa shule ya msingi Gati Memorial wamehofiwa kufariki dunia baada ya gari la shule waliokuwemo kuangukia kwenye korongo lililojaa maji eneo la Dampo, kata ya Murieti, mkoani Arusha. Korongo hilo lililojaa maji yaliyotokana na mvua kubwa iliyonyesha usiku wa kuamkia leo tarehe 12 ilisababisha maji kujaa hadi barabarani. Wakizungumza katika eneo la tukio, mashuhuda wamesema saa 12 asubuhi gari lenye namba za usajili T496 EFK lilikatiza juu ya barabara hiyo, dereva akashindwa kulidhibiti, hivyo liliumba kabla ya kuangukia katika korongo hilo linalomwaga maji yake katika mto mkubwa wa Temi. Shuhuda mmoja aitwaye Lilian Musa amesema baada ya watu kuona hali hiyo walisogea eneo la tukio na kufanikiwa kuokoa watoto 4 kabla ya gari kuendelea kusogea tena, na watoto wengine walionekana kusombwa na maji. Dereva alipoona gari linamshinda aliruka, ndio watu wakaona wakaanza kusaidia hao watoto, lakini gari lilizidi kusogea kwenye kina, tukaamua kuita jeshi la zimamoto na polisi, amesema Lilian. Kamanda wa jeshi la zimamoto mkoa wa Arusha Oswald Mwawanjejele amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kusema kuwa taarifa za awali ni kwamba gari hilo lilikuwa na watoto 11 na walimu wawili. Kwa mujibu wa Jamii Forums ni kwamba diwani wa kata Sinoni Michael Kivuyo amedai kwamba wananchi wakishirikiana na kikosi cha uokozi wanashiriki zoezi la kutafuta wanafunzi 7 ambao hawajulikani walipo baada ya ajali hiyo. Hapa amemnukuu, waliokuwa kwenye gari na wanafunzi 11, dereva na matron. Wanafunzi watatu, dereva na matron wameokolewa. Mwili mmoja umepatikana. Wananchi wameingia mtoni, wengine wamepewa usafiri kufuata uelekeo wa mto ili kuwatafuta ambao hawajapatikana. Aidha, inadaiwa kwamba dereva wa school bus alipofika eneo la tukio alionywa na bodaboda kutopita, wakimsisitiza kuwa kasi ya maji ni kubwa. Akalazimisha kupita akiwaambia alipita hapo awali kabla ya kuwabeba wanafunzi. Baada ya ajali na dereva kuokolewa, bodaboda hao wakaanza kumshambulia kwa kumpiga na akaokolewa na wasamaria wema.
Sasa huyu anapiga tu aokoti watu.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.